Kama tulipoishia hapa ndo tuliishia katika movie preview iliyopita kipindi cha 38. Iki hapa tena Kasongo bwana aliingia ndani, eti Kasongo Balamadi aliingia ndani kwa ajili ya kwenda kumloga Kasongo saa 8 usiku, lakini ghafla alimkuta Kasongo bado yuko macho, na Kasongo alimwambia kama we ni mchawi kweli, niloge niloge nione utaalamu wako bwana. Jamaa bwana chuki zake zimeenda mbali sana, licha ya kuwa na wivu na chuki, leo akaamua kwenda kumloga Kasongo. Hatari sana udogo, kumloga sio rahisi bwana. Huku katika kampuni anapofanya kazi Abduli Dubu, kijana huyu mdogo wake na bosi leo kaja anamshauri bosi kwamba amfukuze Abduli kazi ili yeye aweze kuchukua nafasi ya Abduli, yani anataka kuwa meneja, na brother alikataa kwamba kwa kampuni sio inahitaji elimu na sio elimu ya mtaa kama kijana alivyosema kwamba yeye ana masters degree ya mtaani. Huku bwana Odo leo huyu nani Odo ameenda kunyang'anywa lile boksi la nguvu. La ameenda kunyang'anywa lile boksi la nguvu ni baada ya mwenzie kushinda, baada ya Joa kushinda katika ile kumtafuta kiongozi mpya. Kwa hiyo leo ameenda kunyang'anywa. Ilikuwa ni ngumu kutoa, lakini ilibidi tu atoe kwa sababu ni sheria. Kwa hiyo Cheusi anamkabidhi hapo Joa lile box la nguvu namna hiyo. Odo ilimuuma sana, lakini akasema kwamba hata iweje hawezi kukubali kuongozwa na Joa. Huku bwana Abduli kwenye kodo tena kakutana yule dogo bado anamkomalia kwamba kwa nini wakati anaongea na kaka yake bado ameng'ang'ania madaraka, ni kwa nini asiondoke kwenye ile kampuni? Lakini Abduli kuna maneno msingi alimwambia kwamba kuna watu unajaribu kushindana nao badala ya kujifunza kupitia kwao. Huo ni ujumbe ambao ameuandika katika script nzuri sana. Katika maisha kuna watu ruhusiwi kushindana nao. Inabidi ujifunze kupitia kwao, na kuajiriwa, mtu kuajiriwa sehemu kwenye familia sio kigezo cha kumnyanyasa, kwa sababu yeye ni professional na ameajiriwa kwa vigezo na sio ameenda kulia shida, bali kampuni ndio inamtaka kutokana na uwezo wake. Kampuni inatumia uwezo wake kuendesha mambo na sio huruma. Huku bwana huyu dogo baada ya kujua kwamba Mbalamadi Mtumbadi alisema kuanzia leo atakunywa, baada ya kwenda kuiba kwa kutumia uchawi, dogo kamaindi sana huyu na kumwambia bwana, wewe umezingua, mimi nimekupa uchawi kwa ajili ya kufanya mambo mengine kama kutesa watu, lakini yeye akatumia uchawi vibaya kwenda kuiba chipsi kuku. Kama tulivyoona katika episode iliyopita alikwenda kuiba chipsi kuku kwa kutumia ushirikina. Na hapa ndipo anapomaindiwa kuambia kwamba hapa amezingua sana. Ni kwa nini akatumia uchawi kwa ajili ya wizi? Hairuhusiwi, ni mwiko. Huku napo bwana leo Mchuchu amezingua, anasema huyu dogo anataka mfanyie tukio baya sana. Leo anamuona Kasongo anaingia, leo anataka kuona madaftari yake amkague apate kosa ili ampige. Lengo anatafuta tu sababu aweze kumpiga. Yaani huyu Mchuchu mtoto amtaki, yani amtaki kwa chochote kile hapa ndani, anataka aondoke. Lakini sasa mbinu aliamua kutumia ni mbinu ya ushirikina. Hii ni baada ya kwenda kwa mganga na kumwambia kwamba huyu Kasongo hana maajabu yoyote, ni mtu wa kawaida tu, mganga alimdanganya. Basi hapo akagoma daftari, kumbe hiki kitoto kina akili. Alikuwa anamuuliza madaftari ni ya kwako? Akasema madaftari ni ya kwangu. Dogo shuleni uko vizuri sana. Sasa akaona hapa nimekosa sababu, akaona cha msingi hapa nimuulize kama ameoga. Unajua sisi watu weusi hata kama tukioga tuonekana hatujaoga, ni wachafu. Kwa hapa akaamua kumpa kesi nyingine. Hii ni fundisho jamani. Akaamua kutafuta kesi na kumfinya kwa kumsingizia kwamba hajaoga. Dogo alimwangalia kisha alicheka kwa dharau, kwa sababu ajui alitendalo na ajui anadili na mtu wa aina gani. Ashai kusema nskana, unapogombana na mtu, mtu akikurushia jiwe usirudishe, kwa sababu huwezi kujua yeye ameandaa mawe mangapi kwa ajili yako. Unaweza kukurushia jiwe moja na ukarudisha ile jiwe moja, kumbe mwenzako ana fuso la mawe. Huku napo Misondo yuko na mama yake pamoja na yule mganga. Sasa mganga leo anashangaa kuna Misondo ni mzima. Anamwambia vipi yule mtibia? Anambia sio mimi nilimtibia bali ni Kasongo alimtibia.
Basi mganga akampa mkanda mzima wa jinsi yule mteja alivyoenda kwenye kilinge chake na kusikia kwamba Kasongo kuna mali anaishi, yupo hai. Najua akamwambia, mimi mbona najua kwamba Kasongo yuko hai muda mrefu na yeye ndio aliyemtibia Misondo mpaka kurudi katika hali yake. Kama unajua kwamba Misondo kivuli chake kilichukuliwa na nani yule na Odo na kumficha ndani ili kuweza kumnyonya nguvu zake za asili. Ni kinyume na sheria za jamii yao. Odo alikuwa anazingua, anataka kumnyang'anya nguvu Misondo kwa nguvu. Bwana huku naye Simon Wambura bado hajaacha kumshawishi kwamba wakamteke yule mtoto Kasongo. Huyu hapo picha anazomuonyesha ni picha za watu ambao wamebeti na kutajirika kupitia betting. Kwa hiyo leo Wambura bado anamshawishi yule dada waweze kwenda kumkamata yule mtoto, kumteka kwa namna yote ile ili aweze kumchezesha katika mchezo wa kubashiri. Lakini anaambiwa kwa mtoto ishaenda na kumjaribu kumteka ikashindikana. Anamwambia hapana, hakuna kiumbe duniani ambacho hakina udhaifu. Yaani hapa ili tuweze kumteka Kasongo ni lazima tujue udhaifu wake ni nini, ili tuweze kumteka kirahisi na tuweze kumfanyisha kazi zetu hizi za kubeti. Yaani lengo lake mtu sababu anajua matokeo ya mbeleni, kwa hiyo yeye anataka amtumie Kasongo kwa ajili ya kubeti. Yaani amwambie niambie mechi ile itakuwaje, akitoa majibu anaweka hela, anapiga hela. Kaso bwana huku Malabadi leo mchana kweupe anawanga. Babake sasa akamkuta bwana Malabadi kwenye kichochoro cha nyumba hapo mbele cheki anawanga hapo. Leo live kabisa. Siku zote anamwambia babake kwamba yeye anafanya maigizo shuleni na kile kibuni cha maigizo. Sasa leo baba kwa hali hii aliyomkuta nayo Mbalamadi mtumbadi anapiga makonzi bila idadi. Bwana we. Alisema mwaka huu kwamba atakula kuku asubuhi, supu ya kuku, mchana atakula wali kuku, mchana atakula chipsi kuku na usiku atakula wali kuku. Baada ya kuiba kuku kwa kutumia uchawi. Leo babake live huyu hapa anamkuta mtoto anawanga mchana kweupe. He bwana, naitwa Director Almasi. Hii ni movie preview ya Huyu ni Nani kutoka kwake Dubu TZ. Asanteni. Ciao.